Ila mimi nilimwambia mimi sina shida naye, kama atakuwa anaachiwa aachiwe, mimi nimeshamsamehe aende kwao, lakini mimi sio kuja kwangu tena. Mimi maisha na yeye sitaki tena kabisa, aende kwao kwa wazazi zao. Mimi sitaki tena biashara na yeye kwa sababu sina hata imani naye kwanza sasa. Kwa hiyo ndio hivyo tu, mimi nasema kama anaachiwa aachiwe, lakini kama mimi siwezi ishi naye kabisa. Na maanisha kwamba kusema aachiwe, tayari tulishazaa naye watoto na ninao mtoto wake kule nyumbani. Kwa hiyo sitaki nionyeshe mimi ukatili ili mtoto asije akajenga mazingira mabaya na mimi kwamba nimeshamteketeza mama yake. Mimi sina hivyo. Kama ameachiwa aachiwe, kwa sababu siwezi mfuata kwao nikamuue au siwezi mfuata pale sehemu yoyote nikamzuru. Mimi moyo wangu nimemwachia na Mungu mimi ananilinda, ndio maana mimi Mungu ananisaidia mpaka leo. Ndio maana sina shida moyoni mwangu. Nilikubaliana na matukio kwa sababu tayari ameshanikata na amenijeruhi sana, lakini sasa haiwezi rudishiwa, hata madaktari wamesema haiwezi rudishiwa. Sawa, Kwa hiyo sina cha kusema mbele yao. Yaani mimi ninachoomba tu Mungu anipambanie tu kama wananchi wanavyonipambania hapa, niweze kuwa hai tu mimi nikafanya kazi ya taifa kama nilivyokuwa nafanya kusaidia taifa. Historia ya mke wangu nilimtoa kioga akiwa mtoto mdogo sana, hakuwa hata anajua mwanaume wote, nikamuoa. Nilikabidhiwa kabisa na wazazi wao, nikapeleka mahari, nikaoa, nikaleta. Nikakabidhiwa kabisa, nikaoa na wazazi wangu wakaenda na ndizi, kwa sababu kuna tabia moja, mama wao akitaka kujua kwetu anakuja na mpesi. Na sawa alikuja mama wao, na sisi tukataka kujua kwetu kwao. Mama wao na tukatafuta ndizi, wakaenda mpaka kwao. Kwao nilimuoa kabisa kama mke wangu halali. Ndio. Haja ndogo natumia mpira kwa kweli hapa. Hapa ni mateso mpaka chuki. Yaani nateseka kwenye mkojo hapa, hiyo mpira yenyewe inanisumbua kwenye sehemu ya mkojo, kwa hiyo aisee, kwa kweli sijui nikwambie nini. Yaani hapo ni maumivu kweli aisee. Acha utani. Lakini sehemu ya siri ilikuwa naogopa hata mwenyewe kuangalia. Mimi mwenyewe nilikuwa naogopa kuangalia. Madaktari wenyewe walikuja, ndo kesho yake ndo mimi nafika hapo hospitalini ndo naanza kujua imekatwa sehemu ya kiume. Kwa sababu mimi mwenyewe naogopa, ilikuwa yani niko mbaya sana kweli, sijikuwa sijijui zaidi. Nashtuka wala sijapani kwa sababu nilitembelewa na watu pale kwanza pale theater tu. Kuna jamaa mmoja ambaye ni daktari Masai alizidi kuongea na mimi pale theater, akaniambia Baraka bana, sasa nakupenda wewe, tunakupambania huku theater. Usije ukachukua jukumu lolote la kwenda kujiua au kujinyonga au kuchukua hatua yoyote, kwa sababu hapa wenyewe tunakupambania sisi, alafu tena ukajiue, itakuwa mwenyewe umenikera sana. Yaani yule daktari alinigusa sehemu nyingi sana kwenye moyo wangu, ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nawaza mengi sana kwenye maisha yangu, nitafanyaje. Kwa hiyo ilikuta nawaza sana. Hiyo ni sabofa, ilifunguliwa sabofa kweli, ilikuwa inachapa usiku hiyo kweli. Ilifunguliwa kweli redio, ilifunguliwa hata kulia ndani, hata redio ndio inasikia kushinda kilio yangu. Ingawa nalia kweli, lakini silikuwa nalia ndani ya blanketi. Kwa hiyo sauti haitoki kwenye blanketi. Kwa hiyo wanaponinyonga kwenye hiyo blanketi sauti haitoki. Na hiyo blanketi ni nzito sana. Kwa hiyo ilichukua muda sana ni uso wangu ipatikane ili niweze kulia, kwa sababu alinifunika na blanketi. Kwa hiyo ile kuja kusimama, nimesimama na blanketi. Kwa hiyo ile kuja kusimama nikatoka naye mlangoni, ndio saa nikapasa sauti nje, kwa blanketi tumeacha ndani, ndio saa wananchi wakaja kunisaidia.
Na siku zote
Mapenzi yaani hiyo ni lazima, yeye akija huko, akitoka kule na mtoto, yeye akija huko kwa nyumba mzee, najua tu shughuli yangu ni kwenda kufanya naye mapenzi akija huko kwenye hii room yangu. Kwa hiyo mimi hiyo siku sikuwa na wasiwasi naye, najua anakuja kuniletea chakula ya watu wazima huku ndani.
Hizo siku zote alikuwa anafunguaga redio.
Afunguagi. Ni hiyo siku amefungua, nikamwambia kwa nini unafungua redio? Akasema nataka nisikilize hii kipindi ya Wahindi. Nisikilize. Kwa hiyo nikamwambia basi sawa, wewe endelea sikiliza, mimi naendelea kulala. Akaja na hiyo blanketi, akaja akalala, lakini nilimuona anakuja na kanga, akaweka chini ya hiyo godoro.
Alikuwa yuko uchi.
Hana uchi wote, amevaa suruali yake tu, amevaa nguo yake tu na sieta yake ya blue. Akalala. Hakutoa.